Mheshimiwa Spika, nataka nipige mabomu ya ndani lakini nipige na masafa marefu. Mheshimiwa Spika, kabla ya uchaguzi uliopita tuliwaasa baadhi ya viongozi tujenge tabia ya ustaarabu. Ukiongoza chama, ukiongoza timu ya mpira, tusishindwe na makocha. Juzi tumemwona kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije, timu imefungwa, kajiuzuru katoka. Lakini tunashangaa wako wanasiasa ving'ang'anizi. Kaongoza chama kilikuwa na wabunge 100, sasa hivi kina mbunge mmoja, bado naye anasimama kuzungumza eti mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama gani? Mwenyekiti wa chama gani? Unasema vitu vya uongo eti akaunti yangu ilifungwa. Magufuli alikuwa anafanya kazi BOT. Nani asiyejua? Kuna utaratibu wa kibenki. Kama una madeni, kama una vitu vingine, akaunti yako ikafungwa, ni mambo ya BOT na benki ambayo umefungua akaunti. Haya yanamhusu nini rais? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunataka kuwaambia Watanzania utamaduni wa kitu kikifanya vibaya unajiuzuru, kisiishie kwenye CCM. Vyama vyote viige. Umeongoza chama kina wabunge 100, umepigwa uchaguzi kina mbunge mmoja, toka. Onyesha ustaarabu kwamba jamani nimepigwa. Lakini baba bata yule yupo tu, watoto wametumbukia na yeye mwenyewe katumbukia, bado ana haki ya kusimama. Unasimama kuzungumza nini wakati hapa kijana mdogo tukamtoa nishai? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wanasiasa wa namna hii hatuna haja nao. Kuna mmoja nataka nimtumie kombola, yuko Ubelgiji, aendelee kukaa huko huko, asitubabaishe. Wamuache Samia afanye kazi ya nchi, asije mtu akamtangulia rais, oh, rais huyu nataka nikae naye. Ukae naye uzungumze naye kitu gani? Sisi tuko hapa kumtetea Samia, tuko hapa kumpigania Samia. Serikali unayoiongoza Samia Suluhu Hassan ina wabunge wa kutosha, tutasimama imara kuhakikisha nchi yetu inakwenda. Watanzania wanataka maendeleo, hawataki maneno mengine. Na ndio maana slogan ya rais, sijui kama watu wameielewa vizuri. Samia hajasema kuna mabadiliko, kasema kazi iendelee. Manake wale walioko kazini waendelee. Anachokisema Rais Samia, nidhamu ya wafanyakazi iendelee, nidhamu ya uadilifu kwenye mapato na matumizi iendelee, nidhamu ya uchapakazi iendelee, reli ijengwe, viwanja vya ndege vijengwe, maji yapatikane, bwawa lijengwe, umeme upatikane, kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.